Yani Edo, unachokizungumza mimi nakuelewa. Moja kati ya kitu kingine ambacho natamani siku moja Mheshimiwa Rais ikimpendeza, labda kikisema yeye watu watarudi nyuma. Unajua siku hizi badala ya baadhi ya watendaji wa serikali kutimiza majukumu yao, wao kazi yao ni kutaja jina la Mama Samia. Yaani kuna mtu hamalizi dakika mbili.
Ay.
Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Yes, Watanzania wote tunajua ndio rais wetu. Kazi kubwa ya wasaidizi wa rais ni kumsaidia kutatua changamoto za wananchi.
Ambaye sifa yes.
Unakwenda mahali wananchi wana shida, wana daraja bovu. Anasimama mtu ambaye amepewa dhamana, kazi yake ya kwanza tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tengeneza daraja.
Alafu msifie.
Unafika mahali watu wana changamoto ya kadi zao za bima. Unafika kwanza mama anaupiga mwingi. Tumpongeze sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tatua hii shida hapa. Unajua Rais wetu Samia Suluhu Hassan, jamani, hakuna Mtanzania ambaye hajui kwamba rais wa nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni Dr.
Na ukitaka
Samia Suluhu Hassan.
Ndio uchawa huo.
Watendaji wa serikali wangepunguza kumtaja sana mama, wakafanya kazi mama anazowaagiza, wangemtaja zaidi kwa vitendo kuliko jina lake wanalolihubiri kila dakika.
Na unajua, achilia mbali kutaja jina, ukitaka kujua kiongozi anatimiza wajibu wake alopewa na Mama Samia, Mheshimiwa mama ajaribu kumtoa au awaambie wananchi, apeleke tu uchunguzi pale, huyu ni muondoe, hata kama hataji jina lake, hata kama huyo mheshimiwa huko halitaji jina la mama, utasikia huyu usituondolee mama, huyu mkuu wa wilaya usituondolee, hata kama alitaji jina la mama. Hao wengine walitaja jina la mama kwa ajili ya
Ndio uchawa huo.
kinga. Kinga.
Wapo ambao wanapiga kazi na hawataji kama hivyo.
Ehe, na wataji na mama akitaka kwenda kuondoa watu wanaweza wakamwambia mama huyu usituondolee.
Na wanapiga kazi kweli kweli.
Hapo ndio ujumbe wa kwamba jukumu la Mama Samia umelifanya. Lakini kuna watu wanaitumia hiyo afu hapa nani ipo? Wasafi wapo hapa eh? Kipaza sauti cha Wasafi kipo eh? Nani? Miladi? Nani? Hapo sasa.
Ananyanyua.
Ananyanyua, anajua mama anafuatilia. Lakini ni kwa mdomo daraja.
Piga kazi, kazi zizungumze. Kazi zikizungumza ndio sifa hizo za Mheshimiwa Rais zinaenda moja kwa moja.
Moja kwa moja automatic.
Yes, hauhitaji.
Na moja kati ya message mama pia ameiaddress. Wakati anazunguka katibu wa itikadi na uenezi CCM Paul Makonda kuzungumza na wananchi, kero kama zote. That tells you kwamba viongozi wengi hawatimizi majukumu yao kwenye maeneo ambayo wamepewa dhamana, lakini kazi yao kubwa imekuwa ni kulitaja jina la Mheshimiwa Rais.
Immunity hiyo.
Yaani kuna mtu tutafika mahali hata mtu akipata mtoto, unajua namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, nimeweza kupata mapacha leo, bila yeye hizi hospitali zisingekuwepo. Jamani, yaani hospitali zipo, yaani saidia kutatua kero za wananchi. Ukiona miaka 3 hii ya Mama Samia bado katibu wa itikadi na uenezi wa CCM akizunguka kwa wananchi ni kero tupu, maana yake hawa watu wanafanya unafiki na uchawa wa kulitaja na kulipraise jina la Mheshimiwa Rais wakati kimsingi hawamsaidii ipasavyo kwenye kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo hii nayo labda ingezuiliwa kwamba hawa watu jamani, punguzeni kutaja jina la Mheshimiwa Rais, badala yake tatueni changamoto na kero za wananchi. Ndivyo ambavyo mnaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais kwa vitendo, sio haya maneno ambayo kimsingi sioni hata kama yanaleta tija yoyote.
Sababu 1095
1095 Za Samia.
za Samia.